Mambo vipi? Mimi naitwa Eveline Ariete Chadora na hii ambayo unaitazama ni Star Station Media Pro. Leo tena ni muda mzuri ambao tumepata kwa kuitazama Star Station Media Pro kuhusu habari ambayo tutaenda kukuletea siku ya leo. Endelea tu kukaa chonjo ya TV yako uende kupata vingi zaidi ambavyo tulivyokuandalia siku ya leo. Tutaenda kuongelea sana kuhusu mafuriko aidha mvua kali ambayo imenyesha hapo DRC Uvira, Kongo. Ni sehemu moja ambapo kunaitwa Uvira, ambapo ni upande mwingine wa DRC. Kumenyesha mvua kali sana ambayo imesababisha vifo vya watu wengi, pia imesababisha watu wengi kupoteza mali yao, na pia imesababisha watu wengi kupoteza vitu vyao vya thamani. Nyumba nyingi zimebomoka na watu wengi wamepoteza maisha. Yaani ni vitu ambavyo labda hata wewe pia ukiviona ni vitu ambavyo vinatia huzuni nyingi sana, na hatujui mpaka saizi serikali yao imechukua ratiba gani kufuatana na hali ambayo iliyotokea. Pia tutaenda kuongea na mpasha habari mmoja ambaye anafanya kazi kwenye session ya radio moja ambayo inaitwa Radio Le Messager du Peuple. Ataenda kutuambia mengi sana kuhusu hali hiyo ilivyojiri. Watu wengi basi, watu wamepokea vipi hali hiyo? Maana watu wengi, kila mtu kimpigia simu kwa sasa analia kivyake. Ukiangalia kama nilivyowaambia, tutaongea na mtu ambaye anapatikana DRC Uvira Congo, ataenda kutuambia mengi kuhusu hayo. Watu wengi, maana ukiangalia kwenye mitandao kwa sasa ni habari za Uvira. Ukiangalia kwenye mitandao YouTube, wapi, kwenye Facebook, watu wengi wanalia, na kila mtu akikupigia simu basi kutoka Uvira anakuambia sisi huku ndo tumekufa. Yani sijui hali hiyo mpaka kwa sasa serikali ya Uvira hatujajua imechukua ratiba gani. Bali tutaongea na mtangazaji ambaye ni Pascal Otantike akipatikana Uvira, ataenda kutuambia mengi kuhusu hayo. Pascal, habari yako?
Safi Eveline, na ujambo pia kwa wale ambao wanatusikiliza wakati huu ambapo tunapatikana mjini Uvira.
Sisi tuko salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Labda unaweza kutuambia kwa urefu kupitia mvua ambayo imenyesha hiyo tarehe 17 ya mwezi wa 4, kama nitakuwa sijakosea. Tuambie hali hiyo mpaka kwa sasa inaendelea vipi hapo Uvira?
Naam, kama ulivyozungumza ni kwamba Eveline, kuamkia siku ya tano tarehe 17 mwezi huu wa 4, ni kwamba Uvira imeamka katika hali kidogo tuseme kwamba ni majonzi. Kwa hivyo sababu ilipokuwa mida ya 0h ndipo mvua kali ilienda kunyeshea mjini Uvira na kusababisha kuvimba kwa mitoni mingi, iwapo kwamba nikitaja mtoni ya Mulongwe na pia ya Kavimvira ambayo hadi sasa ni inaendelea kuokazionea hali ambayo iko kidogo ya majonzi kwa wakati wa Uvira, sababu ilipotimia mida ya 0h kule ilipoanza, mtoni wa Mulongwe unapatikana katikati ya mwingine, ikitenganisha Mulongwe na Kasenga, imekwenda kuvimba na kuacha nafasi yake ya kawaida ambayo kila mara inapitia, ikaenda kupita nafasi ambapo labda wakaaji wamekwenda kujenga, na wale ambao wanapatikana pembezoni mwa mtoni huo ndio haswa wamekwenda kuwa wahanga wa mafuriko hayo ya mvua kali na mtoni huo ambao umekwenda kuvimba siku hiyo ya tariki 17. Kindani sana ni kwamba hali hiyo imekwenda kusababisha situation ilikuwa un peu difficile kwa wakaaji wa Uvira, kwa kuwa kwamba nyumba zimebomoka, vitu vingi vimepotea na watu kufariki siku hiyo ya siku ya tano. Na hata hivyo ukitizama kwamba imechukua nafasi kubwa, imetoka kama aveni tano hivi kutoka kumtoni kwenda ngambo nyingine, ni aveni tano ndizo zimekwenda kukumbwa na hali hiyo ya mafuriko ya maji ambayo yametoka mtoni Mulongwe na kuelekea sehemu ambapo wakaaji wanaishi kwa sasa. Na hadi sasa ni kwamba tunaweza kuripoti provisoirement ni kwamba kama vile jana hivi 23 personnes wamekwenda kuzikwa na serikali, na wengine haswa hawakuonekana hadi sasa, na wengine wamekwenda kuzikwa na wanafamilia wao. Na hivyo ukitizama kwamba bilan iko un peu flou, sababu hakuna bilan iko kweli hadi sasa, sababu kuna Wale ambao hawakuonekana, kuna wale ambao hadi sasa hawajaona wakwao, na kuna wale ambao wanapatikana na wanazikwa na kifamilia hivyo, na serikali yenyewe inajihusisha na kuwazika wamoja. Ndivyo hali halisi ilivyo, ni kwamba majonzi yanaendelea mjini Uvira sababu tangu hiyo siku hadi leo hali inaendelea kabisa kujionyesha kwa mbaya baada ya kwamba zile avenue zilionekana kuguswa siku ya tano.
Naam Pascal.
Naam.
Pascal, tumesikia kuwa sio mtoni umoja kama unavyoongea, tumesikia pia mtoni umoja unaitwa Kavimvira, tumesikia na wanasema kuwa ni mvua ambayo imenyesha kwa juu, yani imenyesha juu ya mlima alafu ndo ikashuka ikajikuta mtoni umejaa. Inaweza kuwa ni jambo la kweli, kwa sababu hatuelewi, maana vitu vingi vina trend sana kwenye mitandao mpaka kwa sasa hatujajua kipi ambacho kiko cha ukweli, maana wanasema kuwa mvua haijanyesha kali, ili inaonekana kuwa ni mvua imenyesha juu, alafu yale maji yakakuwa yanashuka ndio yamekuja kuchukua maisha ya watu kama hivyo ulivyoongea.
Ni kwamba Eveline, haikuonekana kunyesha nyingi mjini kati Uvira hapa. Mvua haikuonekana kunyesha nyingi, ila sababu unavyofahamu inaweza kuwa kwamba sehemu za huko juu ndipo mvua imeonekana pia kunyesha na kusababisha mtoni yenyewe hata mchanga. Na ukitizama vizuri maji hayakuwa mengi zaidi kusema kwamba yatoke nafasi yake na yaingie nafasi ambapo wakaji wanakaa, sababu ilipotoka huko imekuja na michanga mingi na kusababisha kwamba mtoni uvimbe uonekane nafasi kubwa imepanda juu, na hivyo maji yakikuwa yanapitia juu yanaacha nafasi yake, yanaingia sehemu popote pale ambapo yanaweza kupita, sababu njia itakuwa deja inaonekana. Na imeanzia huko juu, imenyesha ndio, na kukuja na onekana kwamba inajitahidi kabisa kufair face na ile situation. Vile Uvira ingaliki nyipa kabisa, haijakuwa kabisa vile ambayo unaweza kusema kwamba ni vile iko na mamwaya yenye inaweza kabisa kusatisfy ku niveau zote. Lakini cha kusinyali ni kwamba serikali imekwisha kujitahidi hivyo kuendelea kwanza kujihusisha na wa sinistre, yani waanga wale ambao wamepona baada ya kuzika wamoja hiyo jana. Wanaendelea kujitahidi kutafutia wale ambao wamepona na mafuriko hayo kwa kuokoa kwanza maisha, sababu vitu vyote vimeonekana kupotea. Wanaweka katika masiti tofauti ambazo pale wanaweza kuwatoa nafasi zao baada ya nyumba kubomoka, wanapeleka hizo nafasi kama vile kwenye shule akisha kusaidia, ndiko wamoja wanapatikana kwenye complexe scolaire ya Fobia Fondation Bitakwira, ndipo wengine wanapatikana hata kwenye makanisa tofauti, masomo, nafasi ambapo kunaweza kuonekana chumba fulani, na hapo serikali inajitahidi kuwaweka kwanza mbali, yani wanajihusisha kwanza na hao ili kwamba kuokoa labda kwanza maisha ya wale ambao wameonekana kupona. Yaani serikali hadi hapo inaendelea kujitahidi kupiga kelele huku na huku ili kwamba kimsaada uonekane hivyo.
Asante sana Pascal, tunashukuru.
Asante sana kwenyu pia, na mimi ndio nawashukuru kwa kukubali kuongea nasi hadi wakati ambapo tunakabiliana na swala hili ngumu.
Pole sana na Mungu atawasaidia pia.
Bila shaka.
Ndugu mtazamaji wa Star Extension Media Pro, umeshasikiliza alichokiongea mtangazaji mwenzetu toka Uvira DRC, Uvira Congo, alivyoongea. Umesikia kuwa ni watu 24 ambao wameshazikwa na wengine ambao bado hawajajulikana wako wapi, kwa sababu mchango umekuja mwingi na umefunika watu, na watu wengine ndo kama hivyo, serikali imechukua watu wengine kuwapeleka kwenye makanisa, kwenye mashule mbalimbali na kuwapeleka pia ili kujua mengi zaidi, na watawachukulia paungani. Basi tutaenda kuongea na raia mwingine ambaye pia ni mkaaji wa Uvira ambaye maji yamefika hadi nyumbani kwao. Tumsikilize atakachokiongea pia ili jambo yeye pia. Habari yako kaka?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Patrick.
Naam Patrick, unapatikana Uvira DRC saizi. Unaweza kutuambia wewe ni baadhi ni mtu ambaye kwenu pia kumepitika maji kama nitakuwa sijakosea, na sijui ili hali linaendeleaje mpaka kwa sasa. Halo Patrick. Halo.
Halo, na sikupati vizuri kwa sababu kidogo mtandao ndio Inazunguka.
Ndio Patrick, tuambie hali ya mvua inaendeleaje kwa sasa, na wewe ni baadhi ya mtu ambaye labda kwenu kumepita maji, sijui unaweza kutuambia nini kwa saizi? Na mtazamaji wangu wa Star Extension Media Pro, tumeshindwa kupata sauti za wakaaji wa Uvira moja moja ili kukabiliana na hili swala tujue linaendeleaje. Ila umemsikia ambaye ni Pascal Authentique alivyoongea kusema kuwa serikali imechukua watu ambao wamebomokewa na nyumba zao na kuwapeleka kwenye mashule mbalimbali na wengine kwenye makanisa. Pia utaenda kujua tu kuwa watu 24 ambao wamefariki, ambao wameshazikwa kutokea kufuatana na ambao wameshaonekana, na wengine ambao hawajaonekana ni wengi zaidi, kama unavyoona picha za watu, maji yanavyoendelea, watu mpaka kwa sasa na nyumba zingine bado zinaendelea kubomoka. Mpaka kwa sasa haijajulikana idadi ya nyumba ambazo zimeshabomoka, ambazo bado zinaendelea kubomoka, kwa sababu mpaka kwa sasa haijajulikana idadi ya watu ambao nyumba zao zimebomoka, kwa sababu maji ni mengi kama vile unavyoona. Watu wanazidi kuhangaika, watu wanazidi kutambatamba huku na kule. Sheria mpaka kwa sasa, aidha serikali haijachukua ratiba yoyote kuhusu wakaaji wa Uvira. Asante, tunaendelea kuifuatilia Star Extension Media Pro. Mimi ni Eveline Ariete Chadora, nyuma ya kamera napatikana James.